Naam, habari gani ndugu mtazamaji wa UBUNGOScoutMedia? Leo UBUNGOScoutMedia tupo katika shule ya sekondari Mbezini kuja kuwatembelea vijana ambao wanajiandaa na mashindano, na leo tutapata wasaa wa kuongea na kujua yanayoendelea hapa shuleni katika kipindi hichi cha maandalizi ya mashindano. Tutapata wasaa wa kuwaona vijana, kujua wanajiandaaje na pia vile vile kukutana na viongozi wao kujua wanajiandaaje na wana mpango gani katika kuhakikisha ushindi unakuja katika wilaya. Na kama ilivyoada nilivyoahidi kwamba UBUNGOScoutMedia tutapata wasaa wa kukutana na vijana na viongozi wenyewe ambao wanaratibu hili swala. Hapa pembeni yangu, mkono wangu wa kulia, niko na kiongozi ambaye ndio mratibu wa vitu vyote hivi. Tutapata wasaa kujua yeye ni nani na yupo kwa kufanya nini, kuna kazi gani. Kiongozi, habari ya uzima?
Nzuri. Sijui Dar es Salaam.
Kwanza nashukuru kabisa kukuona. Vipi, mambo yanaenda vizuri?
Mambo ni mchaka mchaka, yani mpaka kieleweke mwaka huu.
Kweli tuna hakika tutatoboa?
Sina jambo baya. Yaani msijali.
Basi kabla ya kuendelea mbele, naomba sasa nikufahamu wewe ni nani kwa majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Samuel Selemani Shedafa, ni mratibu wa programu za vijana wilaya ya Ubungo.
Safi. Kwa hiyo bwana Master Selemani Shedafa, wewe ndio mambo yote hapa, wewe ndio mchezeshaji.
Naam. Kama ningekuwa ni kwenye mechi basi mimi ndo refa.
Safi, nashukuru sana kusikia hivyo. Unaonekana upo katika hali ya ubora, unang'aa, master uko vizuri. Bila shaka nategemea mambo huko kwingine kutakuwa mambo yako vizuri sana, sio?
Ndio.
Sasa naweza nikakuuliza maswali machache hapa ili kujua kwamba mna mpango gani mkiwa kama Ubungo, mna mbinu gani ya kufanyia mshindo, kwa sababu mashindano haya kuna namba 1, namba 2, namba 3. Je, nyie mmejipangaje wewe na vijana wako? Vijana wana hali gani katika mafunzo?
Kwa upande wa vijana kwenye swala la mafunzo, vijana wameshaiva na nadhani siku ya leo ndo nahitimisha swala zima la kuwaandaa katika kutokana na mwongozo ambao tulipewa na taifa ambao ulitumwa kutoka mkoani na wilayani. Lakini kwa upande wa kusema nikupe mbinu, kwa sasa hivi siwezi kusema nikakupa mbinu sababu bado nina wapinzani wangu, na Kinondoni, na Ilala, na Temeke. Kwa unaweza wakaibaiba vitu vyangu vichache vichache alafu wakanipiga bao. Lakini mimi ni waahidi tu wana Ubungo wasiwe na shida, watakuja kuona vitu vipya, watakuja kuona vitu vya thamani kutoka Ubungo. Na miaka yote kama unavyotujua kwamba lazima tuje na jambo jipya, na hata mwaka huu tumejipanga kuja na jambo jipya zaidi.
Safi. Inaonekana unaongea kwa kujiamini. Bila shaka mimi sina imani na wewe sana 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 kwamba kuna vitu vingi. Kwa hiyo naweza nikapata muda wa kuongea na vijana kujua ni vipi mambo yanaendaje, maana unaweza ukaniambia kwamba hapo vizuri, kumbe ikawa sio vizuri.
Kwa upande wa kuongea na vijana pia nitakuruhusu pale uchague mwenyewe, sio eti sijui nikuletee mapato leader au kuletee nani, hapana. Wewe unaweza ukapita ukachagua mwenyewe unayemtaka ukamuoji akakwambia amejiandaaje yeye, amejipangaje. Lakini nawaamini vijana wangu mpaka hapa walipofika, kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali, viongozi wa mafunzo, viongozi wa idara mbalimbali, basi tumewafikisha sehemu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo naamini wanaenda kufanya jambo kubwa na wanaenda kutushangaza sasa hizi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuisubiri. Wao wanasubiri tarehe 13 zaidi. Maana wananiambia bwana haiwezi kuwa hata tarehe 12 tukaenda. Nawaambia subirini, subirini, msiwe na moto wanangu, subirini.
Sasa binafsi nafurahi sana kusikia hivyo. Je, wewe ukiwa kama kiongozi bwana Master Samuel, unajua jambo lote likiwa na mafanikio halikosi changamoto. Je, katika sehemu ya kuandaa timu ya vijana, je, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo huku katika sehemu ya ufundishaji huko katika kiwanja chako cha kazi?
Kwa upande wa changamoto, unajua kila kijana ana uelewa wake binafsi. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa unamfundisha kijana, kuna yule ambaye anawahi kuelewa zaidi, lakini kuna yule ambaye hawahi kuelewa na pia kuna kusahau. Kwa hiyo unabidi uende nao kutokana na wao wanavyohitaji. Tulianza mazoezi mapema, tumejitahidi kwenda nao hivyo hivyo mpaka sasa hivi wamefika level ambayo nikisema nikimchukua huyu na huyu huwezi kujua tofauti yao kirahisi.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia mashindano haya kwa jinsi ulivyowafunza vijana, maanake huyo wa kwanza anafanana wa pili na wa pili anafanana wa tatu. Hakuna changamoto kwamba huyu kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii, hakuna hizo changamoto.
Kwa upande wa changamoto kwa kweli mpaka sasa hizi hakuna, na nashukuru Mungu kwamba mambo yetu yameenda vizuri, tumejiandaa vizuri na nina imani kwa mapenzi ya Allah basi tutafika.
Kwa hiyo bila shaka bwana Ubungo tunategemea kuwa namba 1, sio?
Namba moja uhakika.
Kabisa kabisa.
Hilo msijali hilo.
Inawezekana?
Hilo inawezekana.
Na vipi kama ikatokea mjawa namba 1 vile?
Yaani kwa nini itokee? Yaani kwa nini ulete mtazamo hasi?
Kwa sababu unajua kwenye mashindano kuna kushinda na kushindwa pia. Kwa sababu tusiangalie sana kushinda, kwa sababu haushindani peke yako. Kuna wilaya zingine nyingi, kuna Ilala, kuna Temeke, kuna na unawazungumziaje au washindani wenu wengine ambao kila siku mnachuana nao ndugu zenu Kinondoni?
Kuongelea swala la Kinondoni kwa kweli sijajua wamejipangaje wao kama wao kimbinu, lakini kwa mbinu ambazo mimi naamini nimewapa wanangu, basi ni mbinu ambazo ni za uhakika na wanajiweza mpaka hapa kufikia. Lakini ukisema nimuongelee jirani yangu ana nini au anahitaji nini, hapana. Ngoja kwanza niamalize ya kwangu afu tukutane uwanjani katikati ya mechi. Refa amue.
Sasa kwa kuhitimisha, labda unaweza ukatoa ujumbe gani kwa timu pinzani ili wakae kwa kujiandaa vizuri?
Kutoa ujumbe kwa timu pinzani, mimi niwaambie tu kwanza, nakumbuka kauli mbiu yetu, Ubungo jiwe, vijana wangu waitikia jiwe.
Safi, asante sana bwana. Ndugu mtazamaji, wakati huo nilikuwa na kiongozi wao hapa anaitwa Master Seleman Shedafa. Yeye ndio muandaaji wa vitu vyote hivi na ametuahidi mambo mengi. Ametuahidi kwamba lazima watashinda na si kushinda tu, bali watakuwa namba moja. Kwa hiyo nashukuru kwa ushirikiano wako bwana. Sasa naweza nikapata nafasi ya kuwahoji vijana katika moja na mbili ili nao wanajua wamejipangaje. Asante sana, tukutane katika uwanja wa mashindano kwa sababu na mimi nitakuwepo.
Tukutane huko sekondari.
Asante sana.
Asante sana.
Nikiwa katika viwanja vya shule ya msingi, viwanja vya shule ya sekondari, nikiwa katika shule ya sekondari Mbezini, nimepata bahati ya kukutana na miongoni mwa washiriki katika hayo mashindano. Basi nimepata wasaa kumuuliza mawili matatu, atatuambia yeye ni nani na yuko kwa ajili gani na ana mpango gani katika kuwafikia mashindano. Habari ya uzima?
Salama, sijui wewe.
Sasa mimi niko safi kama unavyoniona, na wewe bila shaka nakuona huku bie bie unang'ara, umejiandaa vema na mashindano.
Nimejiandaa vyema kwa mashindano. Kwa majina, kwanza kwa majina naitwa Zalda Muslim Selemani, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Mbezini kidato cha tatu.
Asante sana bwana Zalda, nashukuru kukufahamu. Je, katika purukushani hizi za mashindano, je, mkiwa nyewe kama wana Ubungo mmejiandaaje katika kuyafikia mafanikio?
Sisi kama wana Ubungo tumejiandaa vyema kabisa kisaikolojia, kibiolojia na hakuna timu pinzani tunazoshindana nazo, hakuna zitakazotushinda. Sisi ni tutakuwa wa kwanza na tuna uhakika wa kuwa wa kwanza.
Mna hakika kuwa kwanza kwa sababu mmejipanga vizuri zaidi, mna mbinu nyingi zitakazowafanya nyie mshinde, sio?
Ndio.
Je, katika purukushani za katika kujiandaa kwenye hayo mashindano kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo?
Changamoto zipo changamoto mbalimbali ambazo zinatupelekea sisi upungufu wa vitu.
Kwa hiyo bila shaka katika changamoto hizo mnaweka mbinu kadhaa ya kusema mziondoe ili muweze kupata ushindi, si ndio?
Mbinu zipo ambazo tunaweza tukashinda. Tupo kwanza ni wachangamfu, tuna ushikamano na pia tuna umoja wa kushinda na tuna uhakika tutashinda.
Asante sana. Huyu alikuwa Bibi Zalda, tunashukuru kwa ushirikiano wao. Nadhani Ubungo kama kawaida mambo ni moto, kila naye mmoja anasema wako tayari kwa ajili ya ushindi. Je, kwa kuhitimisha, una maneno gani mafupi ya kuambia timu pinzani?
Maneno mafupi ya kuambia timu pinzani, wawe tayari, wawe wakae kwa kusubiri. Ubungo ni jiwe, Ubungo tupo wa moto na tutawaka.
Asante sana. Kama tulivyosikia, Ubungo ni jiwe, Ubungo wapo wa moto na watawaka. Tunashukuru sana kupata maneno haya kwa Bibi Zalda, maneno machache kabisa ambayo yanatufanya sisi tuendelee kuwa na imani katika kuipambania Ubungo yetu. Asante sana, nikutakie maandalizi mema.
Asante pia.
Naam, nimepata bahati nyingine ya kukutana na kijana huyu wa kiume katika kumuuliza wamejiandaaje katika mashindano haya ya kuipambania wilaya yao ya Ubungo. Kabla ya yote, kijana, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Abdulrazak Adnas Mahimbo, ni mwanafunzi wa Mbezini Secondary School.
Inaonekana uko vema kijana, huna wasiwasi. Je, mmejiandaaje katika kuhakikisha mnauletea ushindi katika wilaya hii ya Ubungo?
Sina wasiwasi na wilaya ya Ubungo, sina wasiwasi na patrol yangu, wote tumejiandaa vizuri, tuko na ubora, wote tuna umoja, tuko vizuri.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia wapinzani hapa hawezi kuchukua kitu?
Hawachomoi, tuko imara kama chuma.
Asante sana, nafurahi kusikia hivyo. Je, una maneno gani ya kuhitimisha machache kuwapa taarifa timu pinzani, kwa sababu tuko timu nyingi hapa zitakazoshindana?
Timu pinzani wakae wakijua kabisa tuko imara kama chuma, na hili ndio chama la ushindi. Tunakuja.
Asante sana. Huyu alikuwa bwana Abdulrazaki, tunamshukuru kwa maneno yake machache ambayo yanazidi kutugea morali ya kuipata ushindi. Hakika Ubungo ni jiwe, wanasema kaeni kwa kutulia, wanakuja. Asante sana, twende breki, tukutane baadaye. Tumepata wakati mwingine tena wa kukutana na mwanadada hadhimu. Mwanadada huyu kama tunavyomwona amevaa, amependeza, naye ana machache ya kutueleza katika harakati za kinyang'anyiro hichi cha kwenda kupambania mashindano katika wilaya ya Ubungo. Dada, habari, na unaitwa nani?
Naitwa Tunu Abduli, nasoma shule ya sekondari Mbezini katika wilaya ya Ubungo.
Bila shaka wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo katika timu ya kuifanya Ubungo isonge mbele, chama la ushindi, kwenda kuchukua ushindi.
Ndio.
Wewe katika Hizi habari za kuhangaika na haya mambo ya mashindano toka mwanzo umeanza mpaka hapa mlipofika, labda mnakaribia kutamatisha. Je, unaweza kutuambia ni changamoto gani nyie mkiwa kama wasichana mnakutana nayo?
Changamoto ni vifaa, ni hivyo tu, lakini vyote mpaka sasa tayari tushavimaliza.
Kwa hiyo changamoto ni kifaa na vifaa vyote vimeshamalizwa. Kwa hiyo tunategemea kuna makubwa zaidi yanakuja.
Zaidi kabisa, na wajipange, wakae kwa kutulia,
Kwa hiyo unawaambia timu pinzani wajipange na wakae kwa kutulia. Je, wewe katika hiyo hali ya kusema wajipange na wakae kwa kutulia, je, unatuaminishiaje, yani unatushawishi vipi kwamba tuzidi kuweka matumaini katika wilaya hii ya Ubungo kwamba inakuwa namba moja? Kuna
kwa sababu tumefunzwa vizuri, yani tupo kijiografia, kibiolojia, tupo vizuri. Kwa hiyo wakae kwa kutulia.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mwanadada Tunu, ni miongoni mwa watu wanaoshiriki mashindano. Kama alivyosema, wako imara kama chuma, na hili ndio la ushindi. Ubungo ni jiwe, si jiwe tu, ni jiwe zaidi. Wanasema wapinzani mkae kwa kutulia. Asante sana dada Tunu, tutakutana nyakati nyingine katika uwanja wa mashindano. Niwatakie kila lilikuwa heri na jema, Mungu awatangulie. Naam, wana Ubungo, leo tuna watu wa Ubungo, tupo katika ardhi ya Ubungo, ardhi ile ile ambayo inawapika vijana kwenda kufanya makubwa katika wilaya hii ya Ubungo. Nimepata bahati nyingine tena ya kukutana kijana mahiri, kijana mashuhuri ambaye kama tunavyomuona yuko safi, hana hofu, amependeza. Naye basi nikaona si mbaya kama nikimpita basi atueleze mambo yake mawili matatu machache, changamoto, mafanikio. Je, na wamejiandaje katika hali ya kupata ushindi? Kijana, habari ya uzima na unaitwa nani?
Kwanza habari ya uzima, mimi ni mzima kabisa, na kwa majina naitwa Lazari Suleiman, natokea hapa hapa Mbezini Sekondari.
Safi. Bwana, wewe nadhani ni miongoni mwa wale vijana ambao wako katika timu za kupambania ushindi katika wilaya hii ya Ubungo.
Ndio.
Je, unaweza kutuambia nyie kama watu wa Ubungo ambao tumewekea imani zetu mnakwenda kutuwakilisha sisi kama Ubungo, je, unaweza kutushawishi kwamba mmejipangaje, yani mna mbinu gani za kutuletea ushindi?
Kwanza kabisa sisi kama Ubungo, kwanza Ubungo hatujawahi kushikaga nafasi ya pili. Nikuhakikishie kwanza. Sisi kama Ubungo hatujawahi kushika nafasi ya pili, sisi tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi, na maandalizi kama unavyoyaona huku ni mazuri kabisa toka mwanzo, na wakufunzi wetu tunawaamini na wametufunza vizuri.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Azali Suleiman, naye anatuelezea mawili matatu katika harakati hizi za mashindano kwamba wako vizuri wote. Niliowahoji wanasema wimbo wao ni ule ule mmoja, Ubungo jiwe, na sio jiwe tu, ni zaidi ya jiwe. Una machache ya kuambia wapinzani?
Kwanza kabisa, yani hao Kinondoni, Ubungo, Kinondoni, Temeke, Kigamboni, Ilala wakae kwa kutulia. Ubungo ni namba 1.
Wow, wanasema Ubungo ni namba 1. Ili ndio chama la ushindi, wapo imara kama chuma na Ubungo ni namba 1. Hivyo basi usipange kukosa. Twende break kidogo, baada ya hapo tuende tukaone maandalizi, vijana wamejipangaje. Bwana kijana, asante sana, nikutakie kila kwa la heri, muende kushinda vyema. Tutakutana katika uwanja wa mashindano. Kwa heri.
Asante sana.
Naam, tulikuwa katika shule ya sekondari Mbezini, shule ambayo inanoa vijana wa Ubungo kwenda kufanya mambo makubwa katika mashindano ya kwenda kuziwakilisha wilaya katika ngazi ya mkoa. Si mwingine tena ni mimi mtangazaji wako Mike Junior. Usisahau kushare na kusubscribe katika channel yetu ya UBUNGOSCOUTMEDIA. Hili ndio chama la ushindi, tuko imara.